Mlokole ni bora akose sadaka, lakini asikose internet. Mlokole amebaki na 1,000 akatoa sadaka, hana internet. No, atajuaje mkeka wake kama umetiki? Sio kanisani mnaenda kutoa sadaka, yuko anapita, anafanya tu, haweki chochote, ana buku yake ya kubetia baadaye. Ameingia kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye neti. Watu hawalali, wanakesha mitandaoni, wanakesha huko, hamna maombi tena. Saa 9 mpaka saa 11 zamani ilikuwa ni muda wa kushandarize. Mlokole anajifua, mlokole yuko busy anamtafuta Bwana. Sasa hivi mlokole ni kwenye internet saa zote, anaangalia series hii, akitoka series hii anaingia series hii. Na siku hizi kuna series za kwenye simu, unaweza kuwasha TV yako hapo, washatengeneza mfumo. TV utachoka kukaa sebleni, utachoka, utaingia kwenye kitanda chako pale. Simu zimechukua nafasi kubwa kanisani. Neno la Mungu linaendelea, mtumishi anafundisha hapa, anarukaruka, ameshandarize, amejaa uwepo wa Mungu, lakini kuna mtu anamwambia jamani, baby, ukitoka kanisani pitia hapa. Mtumishi yuko hapa anafundisha watu wa Mungu, Yesu anarudi, tuweni makini, tusafishe njia zetu. Dada yuko pale, jamani baby, sasa nikipitia hapa, jamani baby, utanichelewesha. Hatuna hofu, hofu ya Mungu imeisha. Kwa nini? Thamani ya wokovu imeshushwa. Cha pili, mfumo huu wa simu, maarifa kuongezeka, teknolojia zimeongezeka. Leo hii una uwezo wa kufanya mapenzi na mtu kwenye simu. Nini imesababisha? Teknolojia. Pastor Daud, unashangaa siku hizi hamna haja kuonana, issue ya kutoshelezana kihisia. Ha? Tuonane liweje? Tupotezane muda huko huko huko, na mimi niko huko huko. Haya, piga video call. Haya, oh bibi, unaona maziwa yangu? Eh, naona. Eh, haya, na mimi naona kifaa changu, naona kwenye simu, kwenye simu. Ah, jamani, hebu yashike. Ah, haya hapa baby. Na yashika. Shika nalo lingine. Nashika baby. Hebu na yashika hizo ndevu kwenye kifua. Ah, hizi hapa baby. Jamani, kidevu chako hiki hapa baby. Baada ya muda, ah, asante asante. Umeridhika, nimeridhika, nimefurahi, nimefurahi. Kwisha habari. Wameonana hao watu. Wameingia kwenye nini? Kwenye neti. Havifundishwi kanisani, havikemewi kanisani na vinafanyika. Siku hizi kuna mitandao ambayo unaingia kutafuta mtu wa kusex naye kwenye simu. Umjui, hakujui, unachagua mwenyewe. Unataka wa nchi gani? Unakuta mtu ana ndoto ya kudate na mzungu, angempata wapi? Unaingia kwenye mtandao tu hapo. Alikuwa na ndoto siku moja niwe na mzungu. Haya, hajampata mzungu live. Unaingia kwa unajisajili, unachagua tunataka mchina. Haya. Unataka nini? Haya, mnapangiana bei na kila kitu, nalipa hela ya watu. Na ni wa kweli, sio matapeli. Kwa sababu tutalipa hela, acha mabinti ya leo unaweza kumpa nauli na asije geto. Achana nao hao. Hao bado wanakahofu ka Mungu labda kidogo au malezi malezi. Hawa ni waaminifu kwa sababu wanajua ni biashara. Mkilalamika website yao itafungiwa. So unachagua mimi nataka muhindi leo. Unaingia papa papa, kuna picha zake pale, unachagua sample zake. Huyu hapa. So mnapangiana muda, unalipa hela yake vizuri, anaoga vizuri, anajiandaa. So muda ukifika tu unapiga video call. Na kuna hiyo ya kwenye simu, lakini kuna wengine wameendelea, nadhani hiyo Tanzania bado. Unaunganisha kwenye TV pale. So unaishi mwenyewe kwenye apartment yako na nani kuona. So yuko pale anaonekana mkubwa hivi kabisa kama kwenye TV. Na wewe unaonekana mkubwa kwenye TV. Amesha set. So yeye anakuona kule na wewe unamuona hapa. Hamna kuongea. Utaona unachotaka kuona, atafanya. Si anajua ni kazi yake, anajua akuonyeshe nini ufurahi. Atakuonyesha hapa, atakugeukia hivi, atakugeukia hivi, utaangalia, utafurahi. Ukifurahi pale, kama umekubali nusu saa imeisha, lako imeisha, bye bye, bye bye. Na unasema ah, asante Mungu leo nilikuwa na mchina. Teknolojia imeongezeka na unategemea tuombee maiti zifufuke kwa mtindo huu kwenye kizazi hiki? No. Unategemea nguvu ya Mungu ishuke kwa ukubwa wake kwenye kizazi hiki? No. Leo hii mimi hata kama nimefunga 40 kavu, nimekuja hapa nina moto sio wa kawaida. Nakutana na wewe ambaye akili yako inawaza mambo ya internet na kufundisha huwezi kuelewa. Kwa hiyo hata watumishi wa Mungu wafunge kiasi gani, kama wanaowaongoza hawana kiu na Mungu, ni bure. Ni bure. Ni bure. Mtumishi anaweza akawa na upako usio wa kawaida mkubwa sana, lakini aina ya watu walionao ni udongo ambao hauna mbolea, hauna rutuba, unapanda kitu hakikai. Nadhani mtumishi atakuwa na nia ya kwenda kupambana matokeo yatokee? No. Sasa hivi mimi hapa nafundisha kulingana na kiwango cha kwenu nyie. Siku mkikua kwenye level fulani, na mimi siwezi kubaki hapa. Yaani nirudie vitu ambavyo navijua. Ukipewa microphone naviongee kama vilivyo. Mimi ndo nitakuja kufundisha hapa. No, lazima nitamtafuta Mungu kwa speed. So wakati mwingine nakubali kubaki kwenye level hii kwa sababu ya level ya ninyi mlioko hapa. Kwamba najiuliza nikifundisha hiki kitu, kwa mfano nikikufundisha namna Ya kudhuru wanaokuombea mabaya bila kuombea mabaya. Ni kodi ngumu namna ya kudhuru wanaokuombea mabaya. Si Biblia inasema wapendeni wanaowaudhi? Mimi nikufundisha tu kupenda adui yako, kupenda tu adui yako, hiyo tu ni kipengele. Wewe unaweza kumpenda mtu aliyekutongoza akakwambia atakuoa, alafu baada ya muda ukagundua na watu wengine watatu. Unaweza kumsamehe kirahisi rahisi, tena wewe unavyokujua unaweza ukamfuata na kumtukana. Nakwambia sasa mpende sasa. Ngumu. Haleluya.